Muthoni Wa Mukiri anakuambia "I had a modeling career before I got meat." Kumaanisha nini? Wakati ambapo alikuwa katika ujana wake alikuwa na kipaji cha kumodel kabla ya kuwa alivyo sasa hivi. Muthoni Wa Mukiri ambaye ni former news anchor wa Inooro TV, asubuhi ya leo ameshare picha fulani katika akaunti yake ya Facebook, picha ambayo ni ya kitambo sana, picha ambayo ilikuwa inamuonyeshana akiwa mdogo sana. Alichokiandika ni "TBT, when I had a modeling career before I got meat." Hapa sasa alirifaa kwa mwili wake, kwa sababu unapoangalia mwili wake sasa hivi na mwili wake ulivyokuwa hizo enzi ni watu wawili tofauti. Sasa Wakenya wengi wamereact kwa hicho ambacho alichokishare, alichokiandika pia kupitia hiyo picha. Nikianza na comment ya Tagawa ambaye alisema "Ulikuwa flat hivi, sasa imekuwa bungalow." Mwingine anasema "Two men were drinking in a club. Suddenly one of the men said, 'Yesterday I slept with your mother.' The club was silent. The other man laughed loudly and said, 'Let's go home, Dad. You are already drunk.' Kenyans go kill me yo." Mwingine anasema "Don't add more meat. Oh, it's not good for you. Your health depends on it." Alright, sasa huyo anamwambia basi apunguze mwili wake kwa sababu kunona zaidi inakuwa sio poa kwake, sio? Mwingine anasema "When a lady has no meat, she becomes a model. When she has meat, she becomes a motivational speaker. Oh, my body, my choice. Oh, love yourself. Oh, mbinguni tutapewa mwili mpya." Alright, sasa huyu anadai kwamba wakati ambapo mwanamke amekonda anakuwa model, lakini wakati mwanamke ananona anakuwa mtu wa kuongelesha watu. Sasa hapa amekizungumzia kile ambacho Muthoni Wa Mukiri anachokifanya katika YouTube channel yake, kuzungumza na kuadvise watu, sio? Alafu anadai kwamba mbinguni tutapewa mwili mpya. Alright. Mwingine anasema "So adorable. Kweli every meat knows its position." Mwingine anasema "And you left your then boyfriend who held those bones behind and went for Isaac. Unfair world." Sasa huyo anamtetea ex boyfriend wake Muthoni Wa Mukiri, anadai basi mbona akamuacha wakati ambapo alimpenda akiwa bila nyama. Okay. Mwingine hapa anasema "Back then you had almost nothing to give back to the society. Flat screen." Alright, mwingine hapa anaitwa Wanjiru Mushemi anasema "But there you don't look figurative, ama it's me who is seeing bad." Okay, mwingine anasema "Today marks 3 years ago since a woman took a plate at my uncle's wedding saying I had eaten twice." Alright, mwingine anasema "Remind me when I was also modeling, I could fit in any dress or top. Wacha nizae. I refused food because I hated gaining weight. Sema mutikai." Mutikai ni umbo ambayo imekonda sana. Huyu akaendelea akasema "Sikuwa na maziwa wadahuhu, my son forced me to take uji. Sema meat kama meat. Today I'm trying to lose weight and it's the hardest thing ever. But I'm proud, mama. I accept my weight. It doesn't bother me." Alright. Hii ni kawaida ya wanawake wakati ambapo wanapata kujifungua watoto, inapelekea mwanamke kuongeza kilo kwa mwili wake, na hicho ni kitu cha kawaida tu. Alright, unachukulia vipi hii picha ya Muthoni Wa Mukiri na baada ya kuitazama wewe umechukulia vipi na una kipi cha kumwambia? Kwa sababu kama vile unavyoona ni kweli hakuwa na nyama, lakini sasa hivi anazo. Toa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.